Score a lot of goals today, means in the first half, 3 or 4 shots can score today 3, 4 goals each.
Unapocheza na Yanga, unaona, huwezi ukacheza kama timu unacheza kama kawaida. Na yule kocha wao ambao alikuwa naye sasa hivi
Very tough for him. He's working hard, and I hope we see continues like that.
hawakuweza kuchukua mfumo ambao wanacheza nao, kwa sababu yule ashawahi kuwazuia Yanga karibuni mara mbili,
Thank you. Thank you very much.
Na huyo ni kocha Miguel Gamondi akimsifu Stephane Aziz Ki kwa kiwango bora ambacho ameonyesha, lakini pia akisema namna ambavyo wameweza kuupata ushindi.
ashawaharibia katika ule mfumo anaanza nao, lakini mfumo huo wachezaji wao wameshindwa kuucheza, unaona, wakawa nao wanataka kufungua washindani na Yanga.
Nafasi 11 walitengeneza kipindi cha kwanza, lakini walipata, tunaweza kusema timu ilikuwa kwenye discipline.
Sasa Yanga wana watu ambao wanajua kuuchezea mpira alafu wanakimbia. Hata ukiangalia katika mechi nyingi, sasa hivi Msondo, kwa sababu Msonda anatembea, Mzize anasimama.
Nguvu mliotumia kipindi cha kwanza imewagharimu zaidi kipindi cha pili, ama ni makosa?
Goli la pili tukiangalia ile goli la pili ni kweli goli kafunga zuri, lakini alishaanza kucheza faulu.
Katikati kwa maana middle block ulienda kufanikiwa na hatimaye umeona wamepata goli la set piece. Huwezi kulaumu kitu chochote, ndio mpira.
Ukitaka kuona alishaanza kucheza faulu.
Lakini yote na yote, tumekuja kipindi cha pili tumefanya makosa mengi baada ya kujaribu kufanya mabadiliko, na mabadiliko tumefanya kwa ajili ya wachezaji walikuwa na muscle pull wengine, kwa sababu walifanya kazi kubwa ya kuweza kuwa block Yanga, lakini ndio sehemu ya mpira.
Lakini sisi kwa sababu mara nyingi waamuzi wetu na katika hizi timu zetu hizi wanakuwa na hatuwezi kusema wanakosea au wanapenda, hatuwezi kusema kitu. Kwa hiyo tunaacha, kwa sababu ukiangalia mechi ya jana ni hivyo hivyo, mechi ya leo ni hivyo hivyo waamuzi. Sasa huwezi kusema wanapendelea au vipi, kwa sababu ile pale asha block mtu kamtoa katika njia yeye, akageuka akachukua akaupiga ule mpira akamtia mtu tobo akapiga ndochi, lakini kwa ni faulo ile.
Ukifanya makosa basi utaadhibiwa, ndio sehemu ya mpira. Lazima ukubali jinsi gani unacheza na timu ya aina gani, na kama umefanya makosa ndio kama vile umeadhibiwa. Lakini yote na yote tumecheza na Mashujaa.
Sasa unajua mechi kubwa za kimataifa ni mechi kubwa, na mechi hizo huwezi ukazitabiri kama zilivyo.
Na dirisha dogo limefunguliwa, watu wengi wanajiuliza Mtibwa hali yake ni hivi, wanaelekea shimoni, dirisha dogo limefunguliwa.
Sisi kwa sababu timu zetu tunaweza tukasema zinatoboa, lakini timu zote mbili mimi naona
Kwa ufupi, wote mnakwenda kurekebisha kwa haraka haraka kwa kuongeza wachezaji.
Wachezaji tunao na marekebisho tunaweza tukafanya kufanya, kwa maana nafasi itakayopatikana basi tutafanya marekebisho kuongeza tu wachezaji ambao kuwa watakuja kuongeza nguvu ya wao waliokuwepo.
bado, kwa sababu wenzetu wanacheza mpira kwa malengo, kwa mifumo fulani. Kama tunacheza standard hii tupate kitu fulani. Sasa sisi bado tunaonesha show mipira, mechi zetu tunaonekana sisi ndio tunacheza mpira sana, lakini tunafungwa sisi.
Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho tunaweza gani? Maeneo yote ambayo patapatikana, kwa sababu kuna usajili ambao kwa wamefanya 30 na timu yetu haiko na shida katika idara zote, lakini shida tunakosa matokeo.
Sasa tunafikiria kwa nini? Sisi bado tunaonesha hatuweki, hatuna malengo. Makocha wote, Gamondi kaikuta timu ishatengenezwa, sasa anatengeneza mfumo wake.
Kwa hiyo hata wachezaji watakaoingia, hata wakiingia wachache watakuja kutusaidia.
Huyu kocha wa Simba kaikuta timu imetengenezwa, lakini haipo katika mfumo, haipo katika standard.
Shukrani.
Asante, nashukuru.
Unaona, timu haina stamina, haijui inacheza nini.
Na huyo ni Zuberi Katwila, kocha mkuu kwa upande wa Mtibwa Sugar, yeye akimaliza hivyo.
Kwa hiyo na yeye itamchukua muda,
Lakini leo ilikuwa ni dakika 90 za kwanza kwa Kudu Makudubela, lakini goli lake la kwanza kwenye ligi kuu ya NBC.
lazima imchukue muda, sio sasa hivi kama tunavyotaka sisi, kama leo leo kesho kesho tuwe vizuri, si sawa. Hata huyo Gamondi ukipewa kama pange za mfumo, atakuwa kashaweka mfumo wake na ana wachezaji wake, anajua atafanya nini, atakuwa anacheza vizuri.
Niko naye hapa tayari atuambie kile ambacho amekifanya hii leo.
Sababu Gamondi mfumo anacheza sasa katika ligi atakuwa anasumbua sana, lakini mechi za kimataifa, mechi za kimataifa
Coach, your first time you play 90 minutes in the Tanzania Premier League, your first goal of the season.
sisi tunafunguka, tunatafuta ushindi.
Nimepata kwa bei nafuu sana pale Classic Furnitures.
Sasa uone kuna tatizo.
Hii ni moto, nimeipenda.
Wao wanacheza, wenzetu wanacheza na huko na balance.
Classic Furnitures wanapatikana Mbezi Beach Hoteli, Mwashibashi Road, huku wakifanya delivery mikoa yote pamoja na Zanzibar.
Sisi tunakuwa tunafunguka, tunatafuta ushindi. Wao wenzetu wanacheza kwa balance, kwa kutegemea watapata chochote kitu, unaona.
Wasiliana nao kwa simu namba 077 75 35 69 au 0735 28 28 11 au tembelea Instagram
Lakini sasa wao hapo ndio patakuwa matatizo kwetu sisi. Na si wale mistake zetu si mbili tu, wao wanaweza kuzitumia. So mbona mechi ya Simba ile mistake moja tu
Imezua goli.
yao @classic_furnituretz.
imezoa goli. Na hata ile mechi za Yanga, si unaona mistake za kijinga moja tu unaona goli.
Umeme wa uhakika wa teknolojia na mwamini Unaoshine Solar yenye yake Enphase zinazotunza moto na kudumu zaidi ya miaka 5.
Sisi tunaweza tukapaweza kufuta mistake ya 4 5 tukakosa magoli. Tuombee mema katika kilio za klabu bingwa, lakini nikiwa kama mpenda mpira na mbobezi wa mpira Kitanzania, kidogo imani imenishinda katika hizi timu zetu kusema zitapita.
Solar TV inchi 15 mpaka 25, Smart TV zenye kusapoti mfumo wa 4K, smart chargers, bulb na vifaa vingine vingi vya sola.
Sijui, tuangalie, kwa sababu timu zetu hizi nazo zina ujanja wake Tanzania, mpaka wengi sijui nini, madudu mengi na kila kitu, ndio hivyo inawezekana, lakini kifootball kabisa, kwa sababu sisi tunafunguka.
Wasiliana nasi kupitia 0757 01 0602. Tunapatikana nchi nzima na kwenye mitandao yote ya kijamii. Solar, umeme wa uhakika wakati wote.
Ukizungumza paka wengi unamaanisha nini?
Sasa wewe timu siku zote zinaweza kupitia katika milango na pitia milango sio sahihi. Sasa wewe unafikiria nini? Ulaya unaweza kupita kwa milango sio sahihi? Wewe unajua mpira? Ulaya unaweza kupita zaidi ya mlango mwingine, ukishuka ndani ya gari unaingia wapi?
Sio kweli.
Eh? Sasa sisi tunashuka ndani ya gari, mwingine uje na gari ile unapitia mlango wa chochoroni. Ni nini sasa imani ya nini?
Ndio maana paka wengi.
Si ndio paka wengi. Pita kwa pita uwanjani nyote wote mpite na sahihi na masuti yenu, mnaingia vyumbani mnaenda kucheza mpira. Mpaka babu aseme pita hapa, pita hapa. Hicho ndio kinachotusaidia. Tukiachana na hivyo, vilabu wawekeze pesa nyingi, wachukue wachezaji wazuri, wachukue watoto, wacheze mpira, tutashinda. Lakini tuko na imani hizi kamati zingine, kamati za ufundi hizi.
NBC daima karibu nawe.
Hatuendi.
Azam Auto Company Limited.
Hatuendi.
Sisi ndio suluhisho la
Asante sana.
Hatuendi.
muonekano wa gari lako.
Hizi kamati zetu za ufundi tunazitegemea hizi, hatuendi.
Nje na ndani, kutoka kwa wataalamu waliobobea na teknolojia ya kipekee.
Kwanza uwekeze katika uwanja. Ina maana kwa wachezaji. Upate mwalimu mzuri, uchukue wachezaji wazuri na kila kitu, ucheze mpira.
Tuna uwezo wa kuipa gari lako muonekano wa aina yoyote tunapohakikishia ubora na kazi yenye viwango vya kimataifa.
Imani ya babu waachie washabiki na kila kitu. Sio nyinyi viongozi naye muingie katika imani ya babu. Hatuendi.
Karibu na ubalozi wa Oman kufuata gari au kuona viwango vya kazi zetu, tupigie kupitia namba ya simu au tembelea
Hata mchezaji anakuwa na kasumba, bila babu kutekno fulani mimi sicheze tena kwa sio.
Psychology tayari.
tovuti
Psychology yake inakuwa vile sasa, siku tupo na kwa sio wajielewi.
Total International Standard.
Unaona?
We are the best in town.
Cheza mpira uwanjani, mambo mengine haya ya nje ya uwanja washabiki washangilie na kila kitu.
Wengine tu.
Sijui umepita milango hii, umepita milango hii, saidie kitu ile. Ile tunaumia. Mimi naangalia mpira, mimi nimeangalia mpira toka zamani. Mipira Simba na Yanga naijua.
Vizuri sana mipira Simba na Yanga na mipira ya Ulaya naiangalia, nimeanza kuangalia mikosho ya haya na timu yangu napenda Liverpool miaka yoyote. Sijaona timu imeingilia mlango chochoroni hata siku moja. Zinashuka ndani ya gari zinaingia vyumbani, uwanjani, nini?
Ya kikuu.
Sio hivi sijui.
Ndio, alizaliwa huko tulipojulikana.
Ni kwetu mimi na Tanzania ndio naona hivi. Basi sasa Tanzania yenyewe ni hizi klabu zetu hizi mbili, Simba na Yanga.
Ni wangapi wanakwenda kuyaona? Anaitwa nani?
Anaitwa Habiba.
Wanahangaika na mapato.
Mzuri.
Kamati ya utendaji ya wazee.
Si mwanangu Habiba.
Kamati ya wazee wana vyumba vao maalum wamefunguliwa. Maana yake nini sasa?
Umeonaje?
Na hii ni kwamba tumekuwa nao tokea wamezaliwa.
Timu sasa hivi tuna watu wenye fedha. Fedha, nunua mchezaji wa hela nyingi alikuwa mzuri aje kukuchezea mpira.
Kuwa karibu na familia yako ukiwa na simu janja ya Airtel.
Hata ukoroga vipi mwenzake jua.